Kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano una hema tu, hujalipia kodi hiyo pumzi. It's free. Lakini Mungu amekupa kuwa hai. Mungu amekupa uzima, Mungu amekulinda, Mungu amekupigania. He has been a good God to you. And anasema ingieni malangoni mwangu kwa kufanyaje? Kwa kunishukuru. Kwa hiyo fungua kinywa chako uanze kumshukuru Mungu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wiki nzima. Asante kwa sababu ya nguvu zako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya rehema zako. Ni rehema zako na rehema zako ambazo ndizo ambazo Bwana zinatushika, ambazo ndizo ambazo Bwana zinatulinda, ambazo ndizo Bwana ambazo zinatuponya. Asante kwa neema yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante. Wiki hii tumeona nguvu yako. Wiki hii tumeona uaminifu wako. E Mungu, nakushukuru. Rabashanda le kobande zeliko baria librando sota kabayende, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante, litukuzwe jina lako, libarikiwe jina lako. Asante Baba, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante kwa nafsi zilizokolewa, asante kwa watu walioponywa, asante kwa watu waliorejeshewa, asante kwa miujiza uliofanya. Asante Baba, litukuzwe jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa damu yako, asante kwa nguvu yako. Era boshanda igabarade ibrahata lebonde igabashanda, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Father God, I thank you for your protection, for your power, for your glory, for your grace. Oh God, lengo bosande ibarabashanda, na tumeingia katika malango yako, tumeingia katika nguvu zako, tumeingia katika uaminifu wako. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Asante kwa ajili ya mahali hapa. Orabashanda baredede shatabalabayende. Asante, asante. Libarikiwe jina lako, litukuzwe jina lako. Hera bashanda rabababaye rikata rabababashanda. Fungua kinywa chako uanze kumshukuru Mungu. Oh, asante, asante, asante kwa afya ulionipa. Asante, asante kwa PTM. Asante kwa ajili ya watoto wako. Wiki hii umeuona mkono wako. Wiki hii umejibu maombi yetu. Wiki hii tumeona neema yako. Wiki hii tumeona nguvu zako. Wiki hii tumeona uponyaji wako. Father, I thank you because you provide every need. Wiki hii umetoa mahitaji yetu yote sawa sawa na utukufu wako, sawa sawa na nguvu zako. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa wale ambao wako njiani, asante. Tunalibariki jina lako Rabashanda, hey, Gabonde Libra Raga Deligo Bosande, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Father God, we thank you. Father God, we thank you. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu wa mbinguni, mbariki Mungu wa mbinguni. Ni yeye anakupa nguvu, ni yeye anakulinda, ni yeye anakupigania, ni yeye anajibu maombi yako. Asante Bwana, asante Mungu, asante Jehova. Wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Shalom, wewe ni Jehova my peace, you are Jehovah my deliverer. Thank you Father. Leba rabande lebaye shatabayende rapakatarabaye igabalabosande libaye ratagaboske baradigo monda libarededeboshanda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tumeshukuru. Sema amen. Katika kitabu cha Zaburi 103. Glory to God. Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nitakusomea. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako aurejeza kama tai. Hallelujah. Glory to God.
Asubuhi ya leo ni siku yako ya kurejezwa in the name of Jesus. Sema leo ni siku yangu ya kurejezwa kwa jina la Yesu. Anasema hivi, atakurejeza kama tai. Every strength that you have lost, nguvu uliopoteza, Mungu leo anataka kukurudishia tena. Kabaye, open up your mouth and pray. Libra takabashanda. Hey, Father, nirejeshe tena oh, mavuno yangu in the name of Jesus. Endalabakatabarededededeboshata. In the name of Jesus. Endalabashande. In the name, in the name, in the name of Jesus. Nirejeshe Bwana, nirejeshe tena, nirejeshe tena. Pray, riba baba baba bashanda. Endalabakata, rigarabashata, endelibasokoparia, ekaradiga babasa, endalabakata, endelebosokoparida, igabosande, ikinda ligo sonde pariga, ibragadigo sonde, ikabaradiga, ekabasande la baba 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 baba. Hey, in the name of Jesus, nirejeshe tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, warejeshe tena hekima, warejeshe tena maarifa, warejeshe tena in the name of Jesus. Libarabashanda. Kwa jina la Yesu umerejeshewa. Kwa jina la Yesu umerejeshewa. Amen. Glory to God. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Glory to God. Tuanze na Korintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu alisema, nuru itang'aa giza, itang'aa toka gizani. Ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Haleluya. Mwambie Mungu leo, elimu ambayo ndio utukufu wenyewe ni elimu ya utukufu wa Mungu. Leo isikupite. Mungu akuangazikie leo na nuru ya neno lake. Leo nuru iingie. Kwa maneno mengine, Mungu akupe wewe leo upate kusikia sauti yake katika neno lake. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kufanya akuagizao hivi leo, ndivyo atakavyokubariki na kukuweka juu ya mataifa yote. Mwambie Mungu tena leo, nataka kusikia kutoka kwako, nataka kuwa juu katika elimu yangu, nataka kuwa juu katika mkoa wa Dodoma, nataka kuwa juu, nataka kuwa juu in everything the Lord that you have given me to do. Mwambie Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, leo nataka kusikia tena kutoka kwako. Father, in the name of Jesus, every soul that is here today, redusa baria degede bashanda, kwa mamlaka ya jina la Yesu, fungua masikio yao, wacha mioyo yao ipokee nuru ya neno lako, wacha mioyo yao ifunguliwe in the name of Jesus. Liba kabarede kobasata enda la basaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Riba baba shande riba bayendo riba sekita rabaye. Pray that God open up your eyes in the name of Jesus. Enda la basaya. Rabababa shekete. Baba, nifungue tena macho yangu nipate kusikia kutoka kwako. As I preach your word, Father, let me hear, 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 let me hear. Ikarabababasha. Enda labababa redededeboshanda. In the name of Jesus. Umesema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wangu na kufanya yale ananiagiza na kutenda yote aniagizayo, ndivyo nitakapokuwa juu. Nifanye juu katika elimu yangu, nifanye juu katika huduma yangu, nifanye juu in the name of Jesus. Matakabayende. Kwa jina la Yesu tumeomba. Kwa jina la Yesu umewekwa juu. Haleluya. Sema amen. Amen. Glory to God. Katika kitabu kile cha Efeso, Jesus is Lord. Efeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mpate kuzipinga hila za shetani. Anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu. Hauvai silaha ili uende kulala.
Unavaa silaha ili kupambana. Anasema vaeni silaha zote, na hajasema vaeni silaha chache, vaeni silaha nusu, vaeni kichwani tu. Amesema vaeni silaha zote. Maanake zipo silaha za kimungu ambazo neno la Mungu linasema hivi. Anasema hivi, vita vyetu si vya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Tunashindana na vitu katika ulimwengu wa roho, hatushindani na watu. Adui yetu ni shetani. Sema adui yetu ni shetani.
Adui yetu ni shetani.
Sema adui yangu ni shetani.
Adui yangu ni shetani.
Ndio maana anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila za shetani. Sasa vaa silaha zote, tuende tumpinge shetani na hila zake zote. Hila yoyote inayotaka kufanyika juu ya maisha yako isifanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hila yoyote inayotaka kufanyika juu ya mitihani yako isifanikiwe kwa jina la Yesu. Yoyote anayetaka kufanya hila juu yako ataangamia kwenye hila yake mwenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Fungua kinywa chako and pray. Father, in the name of Jesus, lekubaria zezuza bradiga, in the name of Jesus, kila namna ya hila ya adui shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu, over my life, over my ministry, over the work of God, ninapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. I resist every demonic barrier, every demonic resistance in the name of Jesus. Liko barada gazize, retu kabaria zuzuza, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naangusha kila ngome, naangusha in the name of Jesus. Every satanic barrier be broken in the name of Jesus. Leko barabababa. Be broken, be broken in the name of Jesus. Pray. Shatabayendele be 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 be. Riba ba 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 yendele de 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 de. Every, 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 every. Lekoba shanda. Kila namna ya uovu unaofanyika juu yangu, juu ya afya yangu, nasambaratisha every demonic personality in the name of Jesus. Every spirit that is working against my ministry, I bind it in the name of Jesus. Nafyeka every demonic personality, wivu wa kibinadamu, wivu wa kipepo, wivu wa kishetani, watumishi wa kishetani, na wafunga kwa jina la Yesu. Nasambaratisha every demonic activity katika anga. I call it full in the name of Jesus. Hello, Savane Gete, Ratoko Kubaria, in the name of Jesus. Every satanic power in the name of Jesus resisting my anointing this morning, I command it to fall in the name of Jesus. I command it to fall in the name of Jesus. Erabasaka barededede, orabakata nabaye. Nasambaratisha right now kwenye kambi ya adui. I natuma confusion. Let that be confused in the name of Jesus. Erabasanda, eketerebosaya. In the name of Jesus, vikao vyote vya kishetani against my ministry, my work, my future, my destiny, my anointing, my church, hey, over the people of God, in the name of Jesus, I command it to fall. Erabasanda, naamuru adui zako wapigane wenyewe, naamuru adui zako wapigane wenyewe, naamuru adui zako wapigane wenyewe kwa jina la Yesu, wapigane wenyewe sasa, wapigane wenyewe in the name of Jesus. Erabasanda, in the name of Jesus, waanze kupigana, waanze kupigana, waanze kupigana, waanze kupigana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafyeka mapepo yote, nafyeka vibwengo vyote, nafyeka in the name of Jesus. Roho za kutumwa, demonic assignment, demonic callings, in the name of Jesus, demonic personality, nafyeka kwa jina la Yesu. Rababababababasanda, erabakore, enda rabokorobo sanda, erabosakabaye, etakabarabande, ikinda rikinda rikinda rikinda. Isaya 51 ule mstari wa 3. Maana Bwana amefariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa bustani ya Eden. Hapa ndipo ambapo Bwana amefanya bustani ya Eden.
Amen.
Sasa kila roho inayosimamisha watu na kuwazuia, roho ya kifarao imeshikilia watoto wetu wasije kumwabudu Bwana, inawazuia watu wasije kumwabudu Bwana katika mlima wa Bwana. Piga leo kwa jina la Yesu. Kila roho ya Farao, every pharaoh that is Hindering your people, that is hindering your people. Father, fungua kinywa chako and bind that spirit. Baba, kwa jina la Yesu, rete kabrande zozuzia, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho zote za kifarao ambazo zimeshikilia watu wako wasimwabudu Bwana mahali hapa, ambazo zimeshikilia watoto wako wasikusanyike Sayuni, maana hapa ndipo Sayuni ulipopachagua. In the name of Jesus, napiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, napiga. Achilia malaika wa Bwana, achilia malaika wa Bwana. In the name of Jesus, every pharaoh that is holding my people, that is holding my children, in the name of Jesus, hakijapata tokea hapa. Tunaenda kuzifanya kazi za Bwana, tunaenda kuzifanya kazi za Bwana. You are going to work the works of God. Bratakabaya zadegede zigosko brangaziza rataka papa papa yedagaba yedabagazuze brango zabrahita legosko brata kabanga degiske brandegida legodoboske brangazia. Sasa shiriki, shiriki mwili na damu ya Yesu, shiriki. Tulia, nyanyua mikono yako yote juu. Every power, every power that is holding you back, every power, tulia, tulia, nani lao, tulia. Every power that is hindering you today be broken by the blood of the covenant. Kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kila damu inayokudai, iwe damu ya kuku, iwe damu ya mbuzi, iwe damu ya mtu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya agano, be released now. I release power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Naamuru kwa damu hiyo ya agano, toka kwenye kifungo chako, toka kwa jina la Yesu. Kila damu inayolilia maisha yako, kila damu inayokushikilia ikuachie kwa damu ya agano sasa. Be released in the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, every power be broken. Rakubaradiga zize. Wait, wait, wait. Be released. Kuna mtu anaachiliwa. Unasikia kama kichwani kuna vitu vinazunguka, vinazunguka, vinazunguka. 1, 2, go! Unasikia kama you are spinning around, kama you have been tossed around. Damu ya agano inakufungua. Damu ya agano. Naituma damu ya agano ikufungue sasa katika kila shida, katika kila damu inayokudai, inakuzuia wewe usifanikiwe, inakuzuia usivuke, inakuzuia usisonge mbele. Na agiza hiyo pepo, na agiza huo mzimu, matatizo ya kurithi yatoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya agano. Hey! Shatapakata, ewe mzimu, toka, mwachie kwa damu ya agano, toka, mwachie wewe mzimu, damu za kuku, damu za ng'ombe zilizokushikilia, walizokufunga, magereza waliokuweka, wakuachie sasa by the power of the blood of Jesus, by the power of the blood of Jesus, kwa damu ya agano, natuma damu ya agano, natuma damu ya agano, natuma damu ya agano kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shatakabaya gadekuske bratakata lekubarada, wakuachie kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, wakuachie kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano. Rabashatakata, ile pepo iliyokuchoa ugonjwa, ile pepo iliyokufunga ufahamu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya agano, kila roho kukamatia, kila gereza la kushika, kila mwamba wa kuweka, upasuke sasa kwa damu ya agano, kwa damu ya agano. Na choma ule mzimu uliokukamata, Unatoka, unatoka, huo mzimu unakuachia kwa damu ya agano. Naona damu ya Yesu inanena, toke, atoke sasa. Damu ya Yesu inaita, njoo, njoo. Damu ya mwana kondoo inasema, toka kwenye hilo shimo, toka kwenye huo ujinga, toka kwenye kushindwa. Damu ya mwana kondoo inasema umefunguliwa sasa. Damu ya mwana kondoo inasema, nasikia damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, kwa damu ya agano, fahamu ulioibiwa unarejeshwa tena kwa damu ya agano. Unaweza kukaa, mwambie jirani yako double, double, double. I feel the power of the Lord. Ratakaba ya ya ya. I feel it like electricity. Nasikia kama umeme unatembea. Mwambie jirani yako umeme. Njoo nikugaie kidogo kama quick.
Pia namshukuru Mungu. Kwa mara ya kwanza mimi kuja hapa, tulikuwa tumepewa assignment. Na hiyo assignment ikiwa inanipa mawazo sana. Apostle akasema unapoenda kukusanya hapo hii assignment hii, mpige mwalimu upofu akuandikie A. Na kweli siku hiyo nimekusanya tu assignment, sielewi. Madam anarudisha na 9 ya 10 wakati hujawahi. Pia wakati nipo nyumbani likizo, kulikuwa kuna field, tulienda field attachment. Nilienda wiki 2 nikapata safari, lakini nikiwa kule kila siku nilikuwa nakumbuka yale maneno ya
Bring profit in their lives, in every area of their lives. Natamka baraka za maongezeko kwa jina la Yesu. Amen. Utaweka humu. Weka kwenye kapu. Hiyo mbegu ya chapo chini. Hiyo mbegu ina kazi kubwa sana. Mbegu. Mbegu, mbegu njoo. Sadaka yako kwa. Hii ni mbegu. Okay. Wengi wangu. Mungu kumi na mbegu. Na umesema
Wanaume, samahani lakini nataka tusaidie kubeba vispika pale kidogo.